Tanzania na Kenya wakifanya kazi pamoja, mambo mazuri yanatokea, na ni mazuri si tu kwa watu binafsi, kwa watu wetu wa kawaida. Biashara zikitukuka, ni watu wetu ndio wanapata fursa. Kila kitu chema pia lazima kina mwisho wake. Wakati wa kusema kwa heri ni wakati mgumu, na mimi nasikia ugumu leo hii, lakini pia nijue tu bado tuko na fursa za kufanya kazi pamoja. Ninapoenda Kenya mimi bado ni balozi wenu. Mimi nitakuwa yule bado balozi Kazungu. Kama mnanihitaji hapa Tanzania ama Kenya ama kokote, mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Maanake kazi hii hatuifanyi kama kazi, tunaifanya kazi ya upendo, kwa kupenda nchi zetu, kwa kupenda watu wetu. Tanzania nitakumbuka watu wenye utu, utu wa watu. Unajua, na hilo ndo niliona katika ndani ya moyo wa Mheshimiwa Rais Magufuli, utu. Nimeona hiyo katika Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, anakuchukulia wewe mwanadamu na utu wako. Na ndo nimeona hapa na Mheshimiwa Waziri, utu. Anakuangalia wewe si kwa cheo, si kwa wewe mtu aina gani, si kwa utajiri, si kwa kitu chochote, kwa utu wako. Na hiyo na utu ndo unajenga upendo, na upendo unajenga uwiano, na uwiano unajenga kufanya kazi pamoja ili sote tunufaike. Kwa hivyo utu ndio kitu muhimu sana kwa Watanzania, na utu ndio unaleta chochote kile ambacho tunaweza kufanya kama binadamu ambao tumepewa fursa hii na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo muendelee na utu wenu, utu huu usibadilike, tuwe vyovyote vile, tuendelee, lakini tubaki na utu wetu. Asanteni sana.
Najua Balozi Dan Kazungu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kwenye sekta binafsi. Ile uzoefu wake ameuleta katika kutekeleza majukumu yake ya diplomasia, na ndio maana mnaona biashara imekuwa, uwekezaji umekuwa. Katika kipindi alichokuwa hapa miaka 4 amefanyika mengi sana. Kwa hiyo mimi nimetumia nafasi hii kumshukuru, kumshukuru na kumshukuru tena, lakini na kumhakikishia kwamba aendelee kuwa balozi wetu mzuri, wanasema goodwill ambassador. Kwa hiyo tunaagana, lakini ni kuagana kwa kuonana.